Shalom watu wa Mungu, this is part 2 ya documentary yetu, nikiwa niko kwenye vijiji vya hapa Korea, na nataka leo tuangalie baadhi ya vitu tena ambavyo vitatusaidia kama we need to change, na ndio kiu yangu na mzigo ambao Mungu amenipa, angalau sometime tufanye practically. Yeah, sasa angalia kama nilivyosema kwenye documentary ya kwanza, hapa nipo kijijini. Nipo kijijini na kama unavyoona view yake inavyoonekana, niliwaambia nchi hii ni ya milima milima tu. Ni milima milima, na hapa niko kijijini, kwa hiyo haya ni mashamba yao, na ukiangalia vizuri huo ni mpunga na hayo ni majaruba ya mpunga. Sasa kuna kitu nilikiongea kwenye documentary ya kwanza, nikasema kwamba wenzetu hata barabara zilizoko kwenye majaruba ya mpunga ni lami. Ukiangalia by the way, kuna barabara hapo inatelemka mpaka chini pale kuna kama ziwa. Na ukiangalia pia hapa, huu ni mpunga na jaruba la mpunga, na hii ni barabara ambayo ni classic. Yaani barabara ukiangalia imejengwa kwa kutumia simenti nzuri kali na mifereji yake kwa quality hii unaoiona. Sasa what can I say? Yaani mtu hata akiwa anatembea na kitrekta chake huku ana uwezo wa kutoka kule akaja akapaki, akaingia mpaka shambani kwake, akachukua anachochukua, akaondoka na kigari chake, akarudi, akaenda anakoenda. Wana barabara nzuri kiasi hiki shambani. Yaani hii ni barabara ambayo by the way sisi tukiipata ya kukutoa hapo mjini Dodoma kukupeleka kijijini kwako, au kukutoa Morogoro kukupeleka kijijini kwako, itakuwa ni muujiza by the way. Gari zetu zinawahi kufa, pikipiki zinawahi kufa kutoka eneo kwenda eneo mpaka unahisi kufa kufa kwa sababu ya mchoko. Yeah, lakini wenzetu wamefika mahali, kwa sababu sometimes tukiongea tunadhania ni story. Nakumbuka mwaka wa kwanza kabisa nilikuwa na wenyeji tukaenda sehemu moja kwa ajili ya kufanya kazi fulani shambani. Nilikuwa nafanya experience za maisha. Tulivyoenda tukafika mpaka mahali tulivyoingia kwenye majaruba na shangaa barabara ndo zinazozunguka majaruba ya mpunga kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo mimi nilishangaa, tunalilia barabara tu ya kutoka mkoa kwenda mkoa, wilaya kwenda wilaya, wao wana barabara za kwenye mpunga. Barabara za kwenye mpunga. So unaona huu ni mpunga eh? Yeah, barabara za kwenye mpunga. Na hapa ninatembea daraja quality kama hili unaliona mbele yetu hapa, lipo kwenye mpunga. Lipo kwenye mpunga. Na ukiangalia barabara ziko za kutosha. Kuna hii, yani kote huwezi kukuta mahali barabara si mbovu mbovu kwenye mpunga. Hapa kuna barabara hii hapa, hii unaoiona. Lakini ukienda hapo mbele kidogo, ukikatisha kuna barabara, baada ya kuvuka kidaraja huku tena kuna barabara. What can I say? Oh, ni maisha wanaoishi wenzetu. Lakini kuna kitu mimi nachotaka na ninaendelea kukisisitiza. Kwa nini wao wamefika hapa? Kwa nini wao wamefika hapa? Kilichofanya wafike hapa ni sawa kabisa, niliongea kwamba walipata neema ya kupata waombaji wazuri, lakini kuna kitu ambacho walijifunza kutoka kwa wengine. Ndio pointi kubwa. Walijifunza kutoka kwa Wajapani waliotangulia mbele yao kimaendeleo, walijifunza kwa Wachina, walikuwa wanaenda Ujerumani, wanabeba ile idea wanaileta kwao, wanaondoa ule mfumo waliouzoea, wanaleta mfumo ambao utawafanya wao wavuke. Sasa problem yetu sisi na utumwa tulionao sisi sio wa Waingereza, sio wa China. Utumwa tulionao sisi ni wa akili ambazo hazitaki kutoka mahali zilipo.
Tumeng'ang'ana na kitu kimoja, we don't want to change, to move. Huu ni mto. Ni kama ziwa, ni kama ziwa. Hatutaki kubadilika. Watu wanaenda Ulaya, wakija wanakuja kuibia nchi. Wakirudi kwetu Bongo, wakirudi kwetu Kenya, wakirudi kwetu Uganda, wanachokuja kufanya ni kuja kuiba, sio kuja kuleta ile idea kwamba jamani, wenzetu ni waaminifu, wenzetu wanafanya kazi kwa bidii, wenzetu wanawapenda wenzao. By the way, huku hata rushwa sio kama huko kwetu Afrika, sio kama huko kwetu, ndio maana wamefika hapa. Unaona eh? Zote zile unaziona pale ndani zile, hiyo mistari unayoiona pale katikati ni barabara zimezogawa majaruba ya mpunga, ya mpunga, barabara classic kiasi hii. Yaani nikikusogezea hata ukaiona hii barabara imetengenezwa kwa simenti nzuri kali iliyotengenezwa vizuri. Ya, kwa hiyo na vile ndo ambavyo nyumba zao wanajenga kama ambavyo tuliona jana. Ngoja tujaribu kusogeza tena. Unaona? Hizi ni nyumba zao za kijijini ambao sisi tunaenda kuzitafuta Dar es Salaam. Au maeneo wanaishi matajiri ndio wanaishi kwenye nyumba quality hivyo. Sasa hizi ni za kijijini, hazina hata watu. Sometimes unaenda hapo unakuta hata hamna mtu. Mtu anaenda zake mjini anarudi, kwa sababu sasa hivi mashamba yao wana control kwa kutumia simu. Unavyoona hiyo vijumba jumba hivyo, vijumba vile kule vya mashamba ya vile kule unavyoviona wamefunga mashine. Kuna mifumo ya kumwagilia. Kwa mfano ukiangalia kuna mpira ule pale. Kuna mpira ule pale. Ya, huo hapo. Ukiangalia, ngoja nikiona mahali nitakuonyesha vizuri. Lakini huu mpira ni mfumo wa umwagiliaji ambao wameshafunga system za umeme, wanaweza wakacontrol na mashine inapima maji kiasi gani yaweko. Unaona eh? Hapa mwanga una reflect. Ngoja tutapata mahali ambapo nitakuonyesha vizuri. Lakini by the way, point ni kwamba wana mifumo ambayo wanaweza akacontrol shamba lake akiwa yuko mjini, akajua kuku wamekula, ng'ombe wamekula, hali yao ya afya, maji wamekunywa, kipi kimepungua, wanaweza akacontrol. Na anakuja huku mara chache. Ya, huyu ni nyoka. Huyu nyoka wamemuua. Na fisi aligongwa na gari, kitu kama hicho. Ya. Kwa hiyo kitu ambacho wanacho hawa watu ni waaminifu. Waaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu. Yaani kuna watu huku ni walevi, wazinzi, lakini ni waaminifu kwa hawachukui rushwa kama huko kwetu, wanatafuta cha halali. Yaani maombi Mungu alivyowajibu wao, aliwapa ile spirit ya uaminifu. Unaona ile ule mpira nilikuwa nakwambia eh? Huo ni mfumo wa mpira. Ni mfumo wa mpira ambao una control na maji yanaenda kwa kiwango kinachotakiwa. Ya, kwa hiyo wenzetu ni waaminifu. Mtu akiwa ofisini, yani kuibaiba sio kitu ambacho wanacho. By the way, mimi nimekaa huku miaka mingi, naongea kitu ambacho nakijua. Ofisi nyingi nimeingia. Kuna vitu nimekuwa nikihitaji sometime nadhania niko Bongo, nataka shortcut, wakati huo sijazoea. Mzee, huku wanachohitaji ni document. Huna document ya kupewa kitu, basi hupewi huduma. Umeona? Kwa sababu kuna kitu ambacho labda nikiseme huko kwetu Afrika, tatizo kubwa tulilonalo, nilisema jana, ni uvivu. I mean laziness. Uvivu. A deep laziness. Hasara za uvivu ni nyingi. Moja, ukienda nyumbani, nyumba zimechakaa, chafu, hakudekiwi, hakupangwi. Hata Mungu akikupa kabati zuri, siku kadhaa limeshaharibika, huwezi ukafanya repair. Kitanda kilishalegea, huwezi ukakaza.
Ghafla kinakufa, kativika kikaa upande, hata kukuweka sawa huwezi. Viti vikijibanwa vinataka kuvunjika, unakiacha mpaka kinavunjika. Vyombo sometimes vinakaa hapo mpaka vinaoza, si Kiswahili watu tunakielewa, vinagina, wanaita sio kugina. Yaani vinaivia ule uchafu. Kwa unakuta chombo ni kichafu hata hakivutii. Kwa nini? Uvivu. Na Biblia inasema asiye mwaminifu kwa kidogo hata kuwa mwaminifu kwa kikubwa. Yaani Mungu ili akubariki lazima aangalie management discipline yako, namna una manage kile ulichonacho, na hiyo ndio inafanya uweze kuongezeka. Kwa hiyo uvivu, achana tu, una hasara nyingi. Mojawapo ni kuharibu kilichopo, hasara za uvivu. Hawa jamaa ukikaa nao wanafanya kazi kama wadudu. Yaani wanafanya kazi kazi. Nataka nikakuonyesha bwana mmoja akafanya camping mahali. Yaani kaamua tu kuja ku relax, lakini mzee camping aliweka hapo mpaka stress. Funga hema, weka nani jiko la kupikia, panga vifaa, weka na feni. Amekuja tu ili aburudike, lakini kazi anayofanya tu kuandaa. Mbongo kimpa angeifanya wiki tatu. Ingefanya wiki tatu. Sasa wapendwa, maisha hayaendi hivyo. Tujifunze kufanya kazi. Jitume. Hakuna kinachojifanya kwenye haya maisha. Hakuna. Sawa, hilo ni tatizo la kwanza tulilonalo. Tatizo la pili tulilonalo, jamani, mimi naongea ni Mwafrika, tena mimi ni mweusi kuliko hata wewe unanifuatilia. Tatizo tulilonalo ni wizi. Taongea lugha moja ngumu sana. Mkiona watu wanafisadi mambo ya Richmond na nini na vitu vingine vinatokea kwetu Afrika, acha kugombana. Rudi tu kwenye ukweli. Jamani, itikeni basi, Waafrika sisi ni wezi. Yaani palipo na Waafrika 100, I tell you true, unaweza ukamkosa mtu ambaye siye mwizi. Narudia kabisa kabisa. Palipo na Waafrika 100 unaweza ukamkosa mtu ambaye sio mwizi. Jamani, tusigombane, tuongee tu ukweli. Palipo na Waafrika 100 unaweza ukamkosa ambaye sio mwizi. Unaweza ukamkosa. Kwani si tunafahamu masuala ya Dodoma, Morogoro, lile swala la ile issue iliyotokea ya watu kuungua wakati gari la mafuta limeanguka. Ni matukio ambayo huwezi kuona Ulaya wanagombania mafuta, gari imeanguka, huwezi ukaona. Lakini Afrika hata kama mtu anakufa kesho yake unakuta ajali ikitokea mtu anakumalizia. Sasa unajua ndio maana hata kwenye uongozi wetu mambo mengi hayaendi sawa. By the way, wezi ni wengi, wezi ni wengi. Hata kama wataki tuseme, lakini we have to talk. Wezi ni wengi, wezi ni wengi. Kwa hiyo ni ukweli tu kwamba wezi ndio wanaosababisha tusifanikiwe. Kwa nini? Mwizi huwa hataki cha halali ambacho atakifanyia kazi kimpe faida mwenzake na yeye kimpe faida. Badala yake anaiba, kinampa hasara mwenzake na kinafanya kusiwe na mafanikio, kwa sababu mwenzake alikuwa na plani ya kukiendeleza kizalishe kitu, anamrudisha nyuma mara 100,000. Ndio maana mke wangu waga anasema mwizi akimkuta mahali anachoma moto anaweza hata kaongezea hela ya mafuta. Huwa anaambia usifanye hivyo, lakini kwa nini? Huwa anasema mwizi anakurudisha nyuma mbali sana, mbali. Na ni kweli, mwizi anakurostisha, anaharibu kila kitu chako. Sasa jamani, tuwe waaminifu, usibe cha mtu, fanya kazi. Gari limepinduka, sijui ni juisi zimemwagika, okota, mpe mwenye chake, mpe. Ni cha kwake, sio chako. Ni cha kwake, narudia, sio chako. Na Mungu hakuweka mfumo wa maisha wa ofa kiasi hicho. Ukiona mwenzako kaangusha 10,000 kama ule wimbo wa nani, Ambwene. Ukiangalia kuna wimbo fulani wa Ambwene Jamaa katoka kanisani kusali, halafu mwenzake kadondosha hela, anaikanyaga, alafu anaanza kumshukuru Mungu kwamba amempa hela. Hakuna huo mfumo kwa Mungu. Mungu ni Mungu anayeheshimu kila kitu kifanyike kwa utaratibu wa haki. Kwa hiyo wizi pia ndio umeosababisha tunavurugika. Tunavurugika. Sasa wapendwa, wenzetu wamefika, sisi ambako sijui tunahitaji documentary kama hizi na kuambiana ukweli kama huu. Maybe ndani ya miaka 50 tunaweza tukafika, maybe. Kwa sababu wao sasa wanatengeneza ndege zao, wanatengeneza treni zao, wanatengeneza magari yao, wanajenga nyumba zao quality, wanatengeneza mashine zao. Si unaona Caterpillar? Sawa, ngoja nikusogezee. Si umeona hii Caterpillar? Imeandikwa Hyundai. Hyundai ni kampuni kubwa ambayo iko hapa Korea inayotengeneza magari. Sawa eh? Sasa mifumo yote hii unaona mabomba wanaotumia, mashine hizo zote wana nani wenyewe. Wanatengeneza wenyewe. Sasa sisi tutafika huku lini mzee? Pikipiki tu hatutengenezi. Baskeli tu nayo wenyewe tunanunua kutoka China. Lini? Na kanuni ya utajiri ziko nyingi, lakini mojawapo ni kuwa na ni kuzuia hela kutoka. Badala yake hela ije kwako, isishie kwa watu. Yaani ukipata 500 mtu akuletee. Sio ukipata 500 unaipeleka kwa mwingine. Ukipata 500 uiweke na uwe na kitu ambacho kitafanya mwingine akuletee 500. Ndio kanuni ya utajiri. Sasa wao mashine wanatengeneza wenyewe, kila kitu wanatengeneza wenyewe. Wanafikiri tutafika lini kwao? Mbali sana, mpaka tuwe waaminifu na wafanyakazi na watu wenye bidii ya kufanya kazi. Ndio kitakachotusaidia. La sivyo, kanyageni mafuta sana ya kina Mwa. Ya kina Mwa, sijui kina nani. Kanyageni sana mafuta. Badala yake mnatoa kanyaga mafuta mnaenda kuiba. Mnatoa kanyaga mafuta unaenda kujiuza. Mnatoa kanyaga mafuta unaenda ofisini kwenda kuchukua rushwa. Tufanye kazi kwa bidii wapendwa. Afrika tuamke. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ona mzee yuko na mashine yake. Hii ni bustani yake. Wenzetu wanafanya kazi bwana. Sio ujanja ujanja. Sisi tuache ujanja ujanja. Sawa eh? Tufanye kazi. Ngoja nikuonyeshe huyu bwana wa camp hapa. Bwana wa camp hapa ambaye amekuja hapa kwenye garden hii akafanya camping. Kiangalia ni garden. Natamani nipate location ambayo hata niona. Ni view, ni zoom, ni view vizuri hapa alipofanyia camping. Hii nipate hiyo feature. Uzuri simu yangu ni ya kukunja, kwa hiyo nitajaribu kuikunja ili ni jaribu kupata view. Jaribu kutafuta view. Uzuri anaondoka, nafikiri naweza nikaichukua view ile bila shida. Umeona hii camp hapa eh? Pembeni ya hii gari. Umeona eh? Kapaka kaja na gari yake, kashatengeneza tenti yake, kashaweka kila kitu hapo ndani, kashafunga mpaka feni. Kashafunga mpaka feni ili apate hewa nzuri. Hapa anapika, huenda kaja na mke wake mpenzi, wameamua wapumzike. Kufunga tu hilo hema sio kitu rahisi. Ni kitu kigumu sana. Kufunga hema mpaka upate view hiyo na structure hiyo. Bado kafanya kazi, kaweka kila kitu kikae sawa. Ni enjoyment ya siku moja tu, leo kesho hayupo. Kwa hiyo tufanye kazi, tufanye kazi. Tufanye kazi. Wenzetu wanaishi hivyo. Mikono yenye bidii Mungu huwa hainyimi kitu. Lakini mikono mivivu huwa inapata na uhitaji hata wa kufikia mahali inaiba. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo unavyoona. Ili tusiibe, tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii.
Kwa upendo, bila kuiba cha mtu. Mungu atupe cha haki. I believe ndani Yesu asiporudi ndani ya miaka 50, maybe tunaweza tukawa hapa, maybe kama tutakuwa wa staili hiyo. Mungu akubariki.